Leo kuna watu ambao ni ndugu hawaongeagi tena. Kwa sababu gani? Kila mmoja anamtegeza mwenzake. Kama hakunitembeleaga sitomtembeleaga. Mtatembeleanaga kweli? Yawezekana we kwenye moyo wako wewe hilo ndilo lipo, unasema ya kuwa asiponitembelea sintomtembeleaga, na yeye kule na yeye kule na yeye vile vile, asiponitembelea sintomtembeleaga. Mtatembeleanaga? Hamtotembeleanaga tena. Inafina yani hapo familia tayari inakuwa imeshatengana tayari, shaitani ameshawareisi, ameshafaulu kulifanya alilokusudia kulifanya na kutenganisha wanandugu. Yani ni jambo la aibu kumuona mtu na ndugu yake wanategezana hata kwenye simu. Mimi nikimsalimia ataona kama vile nilikuwa najipendekeza. Kuna mtu anakataa kumsalimia ndugu yake, sasa atanizoea, atanidharau. Sio hivyo, sio hivyo, bali tunachukua salamu tunaitafsiri kinyume. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, wala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, je, ni kuonyesheni jambo ambalo mkilifanya mtapendana? Maswahaba wakamwambia ndiyo ya Rasulullah, tuambie. Mtume akamwambia afshu salama bainakum, zagazeni salamu baina yenu, toleaneni salamu. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vinatengeneza mapenzi baina ya wanandugu ni kujuliana hali, kusalimiana. Hata kama inaweza ikatokea leo kuna watu ambao kwenye nyoyo zao pamejawa shari, pamejawa choyo, pamejawa kadha wa kadha. Kuna wale ambao yawezekana wanaweza kutufikiria vibaya. Kuna mtu ambaye ni ndugu, lakini ukimtolea tu salamu tu, yeye anaona labda tu unataka ni shida zako ndio zinakufanya umtolee salamu. We muache na dhana zake mbaya, we endelea kumdhania kheri, yaishi. Mtolee salamu, vipi hali, salama, alhamdulillah, kuisha, maisha yanaendelea. Kama atakuwa ni mtu mwenye dhamira, ipo siku yeye mwenyewe atadiriki kuwa yale ambayo aliyokuwa akiyafikiria alikuwa anakukosea, atajirejea. Kwa sababu wakati mwingine kuna wale ambao kupitia marejesho yetu ya wema kungewafanya kwao kuwa wema, lakini tukaja tukawakosesha hilo. Kuna mtu ambaye wema wako ambao unaomrejeshea pamoja na kuwa anakufanyia mambo yasiyofaa, unaweza ukamfanya ndio akawa mwema. Kwa hiyo wakati mwingine jifunze tu kuziepuka shari za mtu, lakini usiwe mbaya kama yeye. Jifunze kuepuka shari za mtu, lakini usiwe mbaya kama yeye. Bwana, huyu ndugu yangu namfahamu, ili niepuke shari zake nifanye kadha wa kadha wa kadha, hapa nitaepuka shari zake. Lakini wewe pale ambapo utakapopata fursa ya kumfanyia wema, wewe endelea kumfanyia wema basi. Ndio Uislamu unataka hivyo, endelea kumfanyia wema, lakini kama unavyojua, umeshamjua huyu shari zake zinapitaka kwenye hii njia na kwenye hii njia, zile njia ziepuke, lakini endelea kumfanyia wema kama ndugu yako. Tuelewana vizuri? Kwa sababu kumfanyia wema mtu hakuhitaji mpaka pawe mazoea mengi, mpaka pawe kadha wa kadha, kwa sababu kuna mtu kweli ni ndugu yako kweli, lakini ukimpa nafasi ya mazoea anakudhuru. Wapo ndugu wabaya, lakini wewe cha kufanya ni nini? Epusha mazoea, endelea kumfanyia wema, maisha yaendelee. Basi zile njia ambazo zenye unajua anaweza kazipitia kwa kukudhuru zifunge, alafu wewe endelea kumfanyia wema, maisha yanaendelea, kesi kwisha, wewe umetekeleza wajibu wako. Na inawezekana huyo wema ambao unaoufanya, wallah, ikawa sababu ya yeye kuongoka na kuelekea katika njia iliyokuwa nzuri. Yeye mwenyewe inaweza ikafikia wakati akasema, hapana, kweli this is too much, nimeshamfanyia huyu ndugu yangu mambo mengi, mbona bado anaendelea kunifanyia wema? Ile inaweza kumfanya dhamira zikamcheza ndani ya moyo wake na akarejea naye pia akawa mwema. Sasa lakini ikiwa kama tutafanya ubaya kwa ubaya, lini atajulikana mbaya? Kwa hiyo usije ukaibadili tabia yako kwa sababu ya mtu, usije ukawa mbaya kwa sababu ya ubaya uliofanyiwa na mtu. Usifanye hivyo, Uislamu hautaki hivyo. Mabaya ya watu yasikufanye ukawa mbaya. Na kuna wengine ambao wanajipa ma excuse yani kwenye maisha yao, yani wanajipa hoja. Anakwambia kabisa mtu unaweza kuwa uko mzuri lakini binadamu akakufanya uwe mbaya. Sasa kwa nini sasa ubadilike kwa sababu ya watu? Kwa nini? Waache na ubaya wao, waendelea kuyafanya mazuri. Na hizi ni athari za watu kukosa ikhlas, kile ambacho tulisema pale, mtu kukosa ikhlas, yani kufanya kitu kwa ajili ya Allah. Unajua mara nyingi mtu ambaye anayefanya wema kwa kutarajia malipo ya wema kwa binadamu, sio kwa Mola wake, huyu mtu matokeo yake yanatokea kuwa mtu mbaya, kwa sababu sio binadamu wengi wao unaowafanyia wema wanakurejeshea mabaya.
Sasa ikiwa kwamba utayafanya mema kwa kutarajia mema yao hao binadamu, utajikuta na wewe umekuwa mbaya, wamekubadilisha. Kwa sababu mwisho na mwisho na umeona utaamua kuwa mbaya, kwa sababu utaona mbona mimi niko nafanya wao wanarejesha mabaya, acha na mimi niamini kama wao, acha na mimi nifanye kama yale ambao wanafanya. Tayari umeshaharibikiwa. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukur. Watu wema wanapowasaidia watu chakula na kadhalika na vingine, wanasema nut'imukum liwajhi llah, tunawalishiza kwa ajili ya nani? Ya Allah. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kutoka kwenu malipo wala shukurani. Bi maana malipo na shukurani, tunahitaji malipo kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe mwanadamu nishukuru, alhamdulillah, nitafurahi kwa shukurani yako, na usiponishukuru malipo yangu yako kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usi miongoni mwa wale ambao wakifanya wema wanakwenda kutangaza, wala fulani bwana, usimuone utajiri, mimi ndo nimemsaidiaga. Wewe fanya kwa ajili ya nani? Ya Allah. Mwanadamu akikurejeshea mshukuru, asipokurejeshea basi basi. Usiombi shukurani kwa mtu, usiombe shukurani kwa mtu, wewe fanya tu kisha ondoka. Yeye kwa moyo wake yeye mwenyewe akiamua kukushukuru, alhamdulillah, basi pokea shukurani yake, wewe endelea na mambo yako, lakini usifanye kuwa shukurani yake ndiyo iwe lengo la wewe kumfanyia wema. Hapana, wewe mfanyie wema kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.